Leo kwenye Media Day ya Simba tumepata nafasi ya kuja kuzungumza na daktari wa kikosi cha Simba Edwin, ambaye yeye mara nyingi huwa anahusika na eneo la kuwatibu wachezaji. Tutazungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na wachezaji wa Simba ambao ni majeruhi mpaka hivi sasa, hali zao, lakini pia ugumu wanaokutana nao kama benchi la ufundi akiwa sehemu hiyo kwenye wachezaji ambao wanapata majeraha katikati ya mechi ama baada ya mechi kutamatika. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Daktari, habari yako?
Salama kabisa Zainab, kwema?
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante, asante sana.
Nataka kufahamu status ya baadhi ya wachezaji ambao mmewakosa kama Simba kwenye nusu msimu, lakini pia wale ambao walianza wakaja kuumia katikati. Tunafahamu kuna Wilson Nangu, kuna Yakub, lakini pia kuna golikipa pia aliumia. Nini ambacho kinaendelea kwa wachezaji ambao ni majeruhi mpaka hivi sasa?
Yes, tulianza msimu 25-26 na quite a number, wachezaji wengi kidogo. Kulikuwa nafika wachezaji 32. Tumeanza msimu, bahati mbaya tukapata setback kwa wachezaji wawili ambao wanakuwa wamepata wanaita season ending injury, injury kubwa. Tulianza na Abdulrazak Hamza mwanzoni kabisa wa mwezi wa 9 pata jeraha kwenye goti ambaye ilihitaji afanye matibabu ya upasuaji ligament. Kwa hiyo yuko nje kwa almost for the whole season. Pamoja na Wilson Nangu this year, mwaka huu 2026 February. Yes, ambaye naye aliumia ligament, I mean tendon kwenye mguu, kwenye kifundo cha mguu Achilles, ambaye ililazimika matibabu yake afanyiwe upasuaji. Yeah, so far tuna injury hizo mbili kubwa za wachezaji ambao wamefanyiwa upasuaji ambao utimilivu wao utachukua muda mrefu. Yeah, lakini pia tulikuwa na mchezaji mwingine Yakub Suleiman ambaye tulikuwa naye, tumeanza naye msimu vizuri, lakini Januari na alipata changamoto pia kwenye goti ya wakati akiwa katika majukumu yake ya kimataifa, national team. So tulikuwa naye kwenye treatment program ya awali ama conservative management, sababu jeraha alikuwa kubwa sana, ilikuwa katika stage ambayo haikuwa mbaya, ambayo inahitaji upasuaji moja kwa moja. Kwa hivyo tulikuwa naye kwenye conservative management, tukaenda naye akapata small setback, kwa hivyo ikahitajika kufanyiwa matibabu ya upasuaji. Kwa naye atakuwa nje kwa kipindi fulani.
Na ifanyia operation tena?
Alifanyiwa operation. Hakufanyiwa mwanzo.
Mwanzo kufanyiwa.
Mwanzo hakufanyiwa. Alikuwa kwenye conservative management, management ya kawaida ambayo inahusisha utengamo, rehabilitation, lakini haikufanikiwa kwenda vizuri. Kwa hivyo ikabidi afanyiwe matibabu ya aina ya pili ambayo ni ya upasuaji. So far tuna hizo 3 injuries ambazo tumekuwa nazo for this season, but all in all the rest of the squad, wachezaji wengine wote wako vizuri, wanaendelea vizuri. Football is a contact sport. Injuries ni vitu ambavyo haviepukiki. Wanapata small issues, but tuna furaha kwamba kwa kikosi chote kilichobaki kiko vizuri, kinaendelea vizuri na tunaendelea na maandalizi ya kumaliza msimu wa 25-26.
Ugumu pengine unakuwa wapi kama hivyo mnawakosa nyota kama Abdulrazak Hamza, Yakubu alianza vizuri, the same to Nangu, mnawakosa yani kwenye mechi ambazo mnakuwa mna mashindano mengi, lakini pia wachezaji ni wengi, lakini wengine ndo kama hivyo mnawakosa.
Ugumu upo kwenye upande wa technicality ya jinsi timu inavyocheza. Lakini Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wengi. Ingawa wao wamekosekana, lakini gap sidhani kama linaonekana kubwa hivyo, sababu timu bado ina perform vizuri. Siwezi kuingilia sana huo upande wa technicality sababu sio eneo langu, lakini ni kitu ambacho kinatufanya tuendelee kuboresha zaidi huduma zetu, kucheki afya zao kila wakati, kuhakikisha kwamba tunakuwa na session nzuri za recovery, kuhakikisha kwamba tunajali, tuna top up our treatment plans za kila siku ambazo tumekuwa tunazifanya na ku upgrade baadhi ya maeneo. Kwa hivyo changamoto hizi zinatukumbusha kwamba kuna vitu vya kuongeza, vya kuboresha kwenye namna ambavyo tuna wahandle wachezaji wetu.
Injury ipi ni ngumu sana kukabiliana nayo, ile inayotokea papo kwa papo au ile ambayo inatokea na unajua kabisa hapa mchezaji lazima tu atibiwe asirudi tena uwanjani?
Okay, zote ni challenging, lakini kwangu mimi I usually sipendelei sana injury ambazo ni chronic, zile injury ndogo ndogo ambazo zinakuwa persistent kwa muda mrefu. Ya mfano injuries ziko nyingi, lakini nyingi ambazo tunakutana nazo zinakuwa ni hizi za soft tissue injuries ambazo zinahusisha ligament, zinahusisha tendon. Hivyo ni vitu mara nyingi vinakuwa ni vigumu sana kuvimanage kwa sababu dalili zake zinakuwa zipo, lakini si kubwa sana na haziwezi kuondoka hapo hapo. Kwa hivyo ni namna ya kuzitibu, lakini pia unaangalia mzani wako uwe vizuri, na wanaita risk reward ratio, mzani ule wa kuweza kurisk au kupata ile zawadi ya kumruhusu mchezaji kucheza ambayo ndio performance kwa ajili ya timu. Kwa hivyo ni injury ambazo zinakuwa ziko pale, hazina maumivu makubwa, hazina changamoto kubwa, lakini zipo. Kwa hiyo zinahitaji matibabu ya kila siku, ufuatiliaji wa kila siku. Kwa hiyo ni issues ambazo ni chronic, zinakuwa kwa muda mrefu, mchezaji anaweza akawa nayo kwa almost msimu mzima. Those are usually challenging one because inabidi uwe na una top up your treatment plan, unaangalia jinsi ya kuboresha, tofauti na injuries zingine za kawaida ambazo unajua kabisa huyu ameumia, fanya upasuaji, au unajua kabisa huyu yuko nje, you don't have pressure, and then unajua kabisa atarudi, and then timeline ziko hivi na hivi. Lakini chronic small issues, they are usually very difficult to manage.
Mtu mwingine alikupa pengine stress kwenye kumtibia, pengine labda ni muoga au na nini, tunafahamu watu watofautiana.
Wachezaji wote kila mchezaji anapokuja na changamoto ni kuna ugumu wake wa kumanage. Wachezaji wako tofauti sana. Kwa hivyo matibabu si peke yake kutibu, lakini pia inabidi uwin ile psychological point, mindset ya mchezaji ili uweze kumanage vizuri. Ni wengi naweza kusema wameshapita, wameshaondoka.
Umeondoka, eh?
Hayupo, hatupo naye tena, lakini I say, hii naona sasa ni confidential ya mchezaji na daktari.
Nani alikuwepo? Hii kama jokes.
Alikuwepo, ni foreigner, alikuwepo ya, lakini all in all ni kwamba I'm so grateful. Nimekutana na wachezaji wengi, kila mchezaji anakuja na changamoto yake, na kila changamoto ya mchezaji inakufanya unaweza kutambua namna ya kudili nao vizuri. Kwa so far naweza nikasema all cases kwa sasa hivi zinakuwa ni ziko zina urahisi wake jinsi ya kumanage, kwa sababu unakutana na changamoto nyingi, majeraha mengi, kwa ni rahisi jinsi ya kuhandle.
Sasa msimu huu mmebakisha mechi 5, lakini pia mnautamani ubingwa, lakini mechi ngumu.
Yes, nachoweza kuambia mashabiki wa Simba wawe na imani kubwa sana na timu yao. Most of the time katika shughuli zangu na deal na wachezaji, naona jinsi wachezaji wanavyopambana kwenye mazoezi, wakiwa nje viwanja vya mazoezi wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. So ni wakati wao kuendelea kuwapa support wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Ni kama wanasema mashabiki ni mchezaji wa 12. Yes, kwa hiyo waendelee kuwapa support wachezaji wao na timu yao. Hakika nategemea tutafanya vizuri msimu ukiisha. Bado tuna chance.
Shukrani sana.
Asante.